MKOKOLA kapita bila kutusalimia.
Ah, mimi sijui.
Kakuta mama ngapi mtoto wa watu jamani?
Tupo wote hapa hapa. Utaniulizaje?
Jamani mtoto watu ni mstaarabu. Na kutoka mangapi?
Ndio tuko hapa.
He?
Kidiga! Wewe Kidiga umekataa mafuta na bwana, si ndio Kidiga? Sasa Kidiga, mamangu akifa. Mzee, mamangu akifa na kisha nawe unakufa vile vile hapa duniani. Hauwezi ukaishi Kidiga. Kidiga, mimi ni sigara kali, navuta kote kote nyuma na mbele. Mimi sitaki utani Kidiga katika maisha yangu. Kama kufuatilia familia yangu Kidiga, nitakuua Kidiga. Nitakuvunja miguu mzee, nitakuvunja mikono Kidiga. Sawa Kidiga? Mzee, sitaki mazoea na mamangu mzazi. Sitaki dharau mzee. Mamangu apona, asipopona mzee Kidiga, nakuua. Siongee tena, naondoka zangu.
Mama! Mama! Mama, mama! Mama! Mama, mama! Mama utapona mama, usijali mama. Mama utapona.
Welema.
Mama utapona kaka.
Nini tena?
Mama kaka.
Mama. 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 Mama, mama. We mama. Mama.
Kaka nini kaka?
Mama amekufa.
Kaka!
Mama, mama.
Juzi tu hapa nimemuona. Kweli mama ameamua kututoka. Kwa kweli inasikitisha sana mama. Inasikitisha sana. Ila kwa sababu limeshatokea, hatuna jinsi ya kufanya. Nitafanya hivyo ulivyoniambia.
Sikiza ndugu yangu. Yaani kufiwa ni jambo la kawaida sana. Kwenye dunia hayo mambo yapo, inachotakiwa uvumilie tu, ukaze moyo kwa sababu ni mtoto wa kiume. Sawa ndugu yangu?
Kaka, kila chenye marefu na mapana hakikosi mwisho. Na ndio maana hata Waswahili walisema lijitokezalo ni ngumu kufutika. Ni tofauti na maandishi yaliyoandikwa kaka. Ni kweli kaka, hili lishatokea. Ili lisizidi kukuumiza moyo wako wewe. Usifikirie sana. Usiwaze mbali na Mungu. Hii ni mipango ya Mungu kaka. Kilichobaki kwetu sisi mimi na wewe kaka ni kumuomba Mungu atupe mwisho mwema. Mama kashaumaliza mwendo kaka. Pole sana ndugu yangu.
Dakika sifuri tule mama chapu.
Yaani nakwambia mkuu hakopeshi.
Jamani.
Yaani nakwambia mkuu ndio. We yani mimi hata sisemi.
Yaani shoga yangu nitakavyokula nyama, mimi nitachukua ile lipaja lile.
We mimi je? Yaani nakwambia mimi acha kabisa.
Ile nyama ilivyokuwa na mafuta shoga yangu.
We na vile yule nakwambia mkuu sasa hapo hiyo kesho. Sijui itakuwaje. Yaani mimi naomba usikufike upesi.
Ah, mimi na pia naomba shoga yangu usikufike upesi nitakavyokula nyama.
Shoga yangu. We shoga yangu, hivi mkuu atatujali kweli?
Atatujali.
We.
Afu kuna mgeni kaja kihelehele yule.
Halo. Vipi? Fresh, mambo vipi mzee? Amosie. Njoo basi mshikaji wangu msibani. Kuna mambo mengi ya kufanya ya kusaidiana pale mshikaji wangu. Njoo chapu tu, njoo tumsaidie mshikaji. Tunamtia, tunazidi kumpa unyonge, yupo katika wakati mgumu kaka. Njoo tumpe kampani kaka. Basi afanye hivyo. Haya, haya kaka.